Ujumla kitu ambacho kwa nini tulileta ule mkutano? Mkutano tulikuwa tunauita ni mkutano wa kujua fursa zinazotokana na ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda mpaka nchini kwetu Tanga pale. Kuanzia wakati wa ujenzi, kabla ya ujenzi, kitu gani kinafanyika kabla ya ujenzi, wakati wa ujenzi na baada, wakati wa kuoperate bomba lenyewe, yani wakati wa operation, ni fursa zipi zipo kwa ajili ya wafanyabiashara wa Tanzania au kwa Tanzania kama nchi. Kwa hiyo ulikuwa ndio mkutano ulikuwa unalenga tuwaambie wananchi hilo. Na kweli sisi tulichokifanya, tuliwaita wataalamu kutoka kampuni ya Total ambayo ni moja ya wawekezaji wa hilo bomba. Kwa kweli lazima tuseme ukweli, na mimi hata siku hiyo nilijua kwamba wawekezaji wa bomba hili wako watatu, lakini mmoja wao ndo alikuja siku ile ambayo ni Total, na bahati nzuri walikuja wamejiandaa kwa kina, wakaja wakatueleza kitu gani wamechokifanya mpaka sasa hivi. Bomba, fursa zenyewe wakazieleza kwa undani sana, ambazo nitasema mwenzangu atazieleza hapa baadaye, lakini tulipata kile ambacho tunataka kukipata. Kwa uchache tu, nikianzia na ajira tu peke yake jamani, ajira tu kwenye hiyo karatasi ambayo tumewekea hapo, ajira za Watanzania kwa kweli zitafikia zile ambazo ukichukua kwa ujumla wake, zile za moja kwa moja na ambazo sio za moja kwa moja, zaidi ya Watanzania 30,000 watapata ajira kwenye bomba hili, watafaidika na bomba hizo. Ni ajira nyingi sana kabisa. Hakuna sababu ya sisi Tanzania kuto kuchangamka, lazima tuchangamke. Lakini pia kwa upande wa biashara, sekta ambazo zitafaidika ziko nyingi. Kuna sekta za kila aina. Teknoloji inayokuja ni teknoloji ambayo haipo, ambayo nadhani nitakuachia labda uizungumze ile unasema the longest heated pipeline in the world.
The heated pipeline in the world.
Inakuja na utaalamu wa namna yake. Huo utaalamu uko Tanzania? Haupo Tanzania. Kwa hiyo tunabidi tutengeneze wataalamu wa kuweza kulihandle lile bomba. Kwa hiyo mimi naomba anachoweza kuambia wafanyabiashara, bomba linakuja na fursa nyingi sana. Ukiwa kwenye kampuni za logistics, mambo ya usafirishaji, fursa ni kubwa mno. Ukiwa kwenye masuala ya insurance, fursa ni kubwa mno. Ukiwa kwenye ujenzi ndio kabisa, jiandaeni. Zile kampuni za ujenzi jiandaeni. Kampuni za engineering jiandaeni. Fursa zinakuja. Na wale wawekezaji wamekubali, wanasema wao wako tayari kufanya kazi na kampuni za Kitanzania. Lakini ni lazima ufikishe vile viwango vyao. Lazima kuna standards zao ambazo lazima tuzifike. Na sisi tulichokiomba siku ile ni kwamba tunataka kuzijua hizo standards ni zipi. Watueleze hizo standards kwamba tunataka kama ni mtu wa engineering tunataka awe na standard hii, kama ni mtu wa logistics awe na standard hii, ili watu wetu wakajiandae kwa kupata hizo fursa. Isije ikatokea kwamba hawajajiandaa alafu wakatafuta watu wa nje ambao wanafikia viwango kwa sababu tu ndani hakuna. Kwa hiyo hiyo tuliweka vizuri. Lakini lingine ambalo kabla pengine ambalo tunaeleza kwa detail, labda niseme kitu ambacho kilijitokeza sana siku ile ambapo sekta binafsi wa maswali waliouliza. Swali kubwa ambalo liliulizwa ni taarifa. Hizi taarifa za hizi fursa zinapatikana wapi? Tuende tukaziombe wapi? Hilo swali karibu kila mtu aliuliza kwamba tunataka kujua taarifa za hii. Na wakasuggest kwamba tuwe na call center. Tuwe na sehemu ambayo mtu akipiga simu, akituma email anapata majibu hapo hapo ya kwamba ni kitu gani kinatokea kwenye fursa za bomba. Kwa hiyo ni moja ambayo changamoto ambayo sisi tumeichukua ambayo tutaenda nayo. Lakini kingine kilichojionyesha ni kwamba mkutano tuliofanya, ule mkutano mmoja hautoshi. Inabidi tufanye mkutano mwingine mkubwa kama ule. Tulidhamiria, ngoja niwaambie tu kidogo, tulidhamiria kuwa na watu 150.
150.
Walikuja watu karibu 300 na kitu.
Yeah.
Sasa na ulikuwa sio mkutano wa bure, ulikuwa unalipia kuingia ule mkutano. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba kama watu walihamasika kiasi kile, na wengine wengi walirudishwa kwa sababu uwezo wa Serena sasa kuchukua watu wale ukawa umekuwa umefika ukomo. Kwa hiyo tumekubaliana tutafanya mkutano wa pili, lakini kufuatia ombi la mkuu wa mkoa wa Tanga, ameomba kwamba mkutano huo wa pili ufanyike mkoani Tanga. Kwa sasa hivi sisi na Florentine tunaandaa mkutano mwingine wa pili kufuatia huu wa kwanza ambao utafanyika mjini Tanga. Kwa hiyo mambo ambayo yalijitokeza muhimu, tukaona tuambie kwamba tutafanya mkutano mwingine ambao nadhani sasa utakuwa public. Lakini baada ya ule mkutano ule kuna mambo yamejitokeza na serikali imefanya maamuzi ambayo sasa nitamwachia mtaalamu mwenzangu ataeleza ni maamuzi gani ambayo yameshafanyika na sasa ni kwenda mbele.
Sasa bomba sasa tuna uhakika kwamba bomba litajengwa kutoka Hoima mpaka Tanga. Wakati hapo kabla ile ya semina yetu tulikuwa tuna wasiwasi kidogo, lakini sasa tuna uhakika kwamba bomba lipo. Kwa hiyo private sector ya Tanzania jiandaeni, msikose fursa hizi. Sisi kama TPSF tumefanya tunachoweza kuwafanya, kuwaeleza kwamba fursa zipo. Sasa ni kazi kwenu kujichukua hizo fursa. Kwa hiyo machache naomba nimwachie mkurugenzi mkuu wa Pietro Fiorentini aweze kueleza kidogo kwa undani kidogo, na hasa kwenye masuala yanayohusu technology. Karibu.
Abdurrahim, mimi ni mkurugenzi wa shirika la Fiorentini Tanzania ambalo ni local lakini tuna presence around the world in 96 countries duniani. Mimi ni Mtanzania mwenzenu na ni moja kati ya watu au mtu privately ambayo nilikuwa nikilipigania ili bomba lilipite hapa Tanzania. Sasa baada kama Mr. Simbeye alivyosema, tarehe 27 tuliitisha kikao ambayo tuliwaita ma-investors wa hili bomba waje wazungumze na Watanzania wote na waje watupe na watuoneshe sio fursa tu, lakini namna na njia na vipi tunazifuatilia hizi fursa. Kwa hiyo mimi nasema hii event ilikuwa ni historic. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwanza, kama Mr. Simbeye alivyosema, kima cha watu waliokuwa na interest wa Tanzania kilikuwa ni kikubwa. Zaidi ya watu 300 walikuwa wana queue kutaka kuingia hapa ndani kwa ajili ya kupata information na kupata namna ya ili jinsi bomba lilivyo. Hili bomba halikuja tu. Hili bomba limeanza 10 years ago. Watu walikuwa hawajui ujio wa hili bomba, wanafikiri limekuja jana. Bomba tulikuwa tunalipigania for 10 years mpaka limepita process yote ambayo nafikiri tutashare na nyinyi hizi facts ambazo tulishare na watu wote hapa kuanzia mwaka 2014 waliposign
Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa walioifanya ya kufanya majadiliano na negotiations mpaka hatimaye ili bomba limeweza kupitia nchini kwetu ili iweze kusafirisha mafuta yanayotoka Uganda. Kwa kweli sisi kama sekta binafsi tumeona serikali yetu inavyopigania ili wananchi wetu waweze kufaidika na fursa kama hizi. Naomba niseme kwamba kuanzia kwa mheshimiwa aliyepita, Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, hii issue ilianzia kwake, lakini baada ya yeye kuondoka kazini au madarakani, aliyekuja Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli amefanya kazi kubwa sana. Lakini pia nisisahau kumtaja Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo, alimekwenda Uganda mara nyingi kule kunegotiate ile bomba. Nisimsahau pia Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje Augustine Mahiga kwa kazi kubwa waliofanya kama wizara. Kwa kweli sisi kama sekta binafsi tunawapongeza sana sana serikali kwa kazi kubwa waliofanya, na ninawaomba waendelee kufanya hivi kwa fursa zingine zote zinazokuja, kwa sababu ukileta fursa kama hizi unaleta ajira kwa Watanzania, unaleta fursa kwa sekta binafsi ambayo italipa kodi na sisi tutapata mapato zaidi kama nchi. Kwa hiyo hili nalisema kwa dhati kabisa, serikali mmefanya kazi nzuri sana na tunawapongeza na muendelee kufanya kazi kama hizi kwa fursa zingine zijazo.